Ushauri, chakula cha mafuta
Ndio, nataka kuuliza swali moja. Je, nazi? Maana ndio huko nilikuwa naelekea.
tupa hivi kwenye dustbin, hivi vyote kwenye dustbin.
Okay. Umejibu nazi unakula au siweke nazi?
Nimekwambia epuka mafuta, kitu chochote kinacho mafuta.
Kwa hiyo nazi kwa tunaweka kwa mbali tu, kama nani mafuta tuweke kwa mbali, si ndio?
Kwani chakula kikiwa kina mafuta hakiliki?
Kinalika, kwa na shida mafuta.
Tatizo iko wapi? Au sura itakuwa sio yako, au
Ah, kwa ni shida mafuta.
hata pasipokuwa na shida, kuna tatizo gani?
Sipokuwa na shida sasa kama ubaba unakuwa kama makande. Sasa
Unajua kwa vitu vingine bwana.
ndio.
Unajua mimi siku nilidharau hata maji yetu ya machupa ni siku nilipoenda kumtembelea mzee wangu.
Ndio.
Siku moja sehemu aliokuwepo kutoka hicho kijiji kinaitwa Sigunga na huku aliokuwepo nilihesabu masaa 14. Lakini wenzetu wale, kumbuka mimi naenda gym kufanya mazoezi,
Ndio.
lakini wale wanakunywa maji yanatoka kwenye mapango, lakini wana nguvu kuliko mimi.
Ni kweli.
Na mimi nakula kile chupa si nini. Tokea hapo nikadharau hivi vitu, nikamwambia ni ujinga tu, tumevishwa ujinga au mambo ya kisasa. Lakini ona huyu mtu hanywi maji ya chupa, lakini yuko strong kuliko mimi nakunywa vitu vya nini. Sasa tuna ulimbukeni fulani fulani hivi wa Tanzania wa kuigaiga vitu, wa kujiona umefanikiwa, unakunywa maji si hivi ni hivi, lakini shida tupu.
Hapo
Unamkuta mtu wa kijijini ana afya nzuri na anajilia hovyo kweli,
kijijini sawa.
lakini sisi mayai mawili asubuhi si mangapi, hamna chochote.
Mwili unaenda tu.
Kwa hiyo ni ulimbukeni tu wa kufuatafata vitu ambavyo kwa kweli havina maana yoyote. Lakini kila mtu ana mtazamo wake na maamuzi yake.
Ah, ni kweli.
Unajua kwa mtu mwingine anaona hataonekana wa mjini mpaka kanunue nyanya supermarket, hataonekana na hela mpaka kanunue apple supermarket.
Na nyanya ni ile ile.
Kwa hiyo ni mitazamo tu, mitazamo ya na ulimbukeni, hasa ulimbukeni
Ni kweli.
wa kuigaiga vitu ambavyo sio tamaduni zetu na sio mila zetu. Haya bwana, wewe nimekutibu sasa hivi. Kwa hiyo kwa niaba ya kipimo mimi nawe baada ya miezi mitatu, miezi mitatu kutoka leo.
Unaona?
Sijakuuliza maswali yoyote kuhusu afya yako kwa sababu nyingi tu, lakini nitajaribu kukuuliza, huenda sababu zangu zikawa zina msingi, zako zikawa na msingi. Kwa hiyo nitakuuliza baada ya miezi mitatu. Lakini wengine aidha kama utaona kuna sababu ya kuleta nao tupime haya, kwa sababu Tunataka kujua maendeleo ya mtu aliyokula dawa yetu yakoje.
Maana hata jana kuna mahali nilipita